Inawezekana mimi na wewe kufanya kama Paulo. Roho anayetenda kazi ndani ya Paulo ni roho aliyeko ndani yetu. Tunayo neema hiyo. Tunao uwezo huo. Tumewekewa mikono kama Paulo alivyowekewa mikono. Tumetumwa kama alivyotumwa. Tuna unabii kama alivyokuwa naye. Alipoachiwa kwenye Matendo ya Mitume 13, alipewa na unabii wa kwenda kuzaa matunda. Wewe una unabii wa kwenda kuwa na matokeo. Kwa unaweza kuwa na matokeo kwenye huduma yako. Unaweza ukafikisha injili mahali popote utakapotumwa. Mkoa uliopo, wilaya uliopo, mtaa uliopo, seli uliopo, unaweza kuwa na nini? Na matokeo. Si ndio? Unaweza kuwa na watu ambao baada ya miaka 3 ukasema hawa ni watendakazi niliowalea. Haleluya. Fahari ya mtumishi wa mhudumu wa injili ni kumzaa mhudumu mwenzake. Fahari ya mhudumu wa injili ni kumzaa mhudumu mwenzake. Target yako kama hujaanza kuitwa mhudumu kwenye hilo kanisa, kuwa mhudumu. Fanya vizuri mpaka upewe nafasi ya kuwahudumia watu wengine. Sio hivyo tu, baada ya kupewa nafasi ya kuhudumia watu wengine, wahudumie watu wengine mpaka wawe kama wewe. Injili ni kama kupokezana vijiti. Unamlea mtu atakayemlea mtu, ili anayemlea mtu aweze kumlea mtu. Kiongozi anakutana na watu, anawatengeneza wawe viongozi. Hiyo ndio modo ya kimungu. Hautakii uwe mtu pekee unayejua kujua maandiko, kutambua maandiko kwenye seli, kwenye kanisa la mahali, kwenye cluster. Unatakiwa kuwa mtu ambaye unajua na una raise wengine wanaojua unachojua. Ndio maana lazima uwe makini na pattern unayolea, unayoweka. Unafundisha watu wawe kama wewe, wakabidhi watu waaminifu watakaofaa kuwafundisha watu wengine. That's a chain reaction. Kati ya tabia mbaya ambayo hutakiwi kufanya ni yale uliyoyapokea yakaishia kwake. Usiwe kama fire extinguisher ya mambo uliyopokea. Uwe nini? Chain reactant. Uwe mazingira ya kwamba kilichokuja kwako iende kwa mtu mwingine. Mambo yale, angalia, Paulo alihubiriwa injili na mitume na ana ujasiri wa kusema yale niliyoyapokea ndio niliyowapatia. Alafu anamwambiaje Timotheo? Mambo yale uliyoyasikia kwangu mbele ya mashahidi wengi, hayo wakabidhi watu wengine waaminifu watakaoweza kuwakabidhi watu wengine. Kwa injili inatakiwa chain reaction. Never stand in the way. Usisimame kwenye njia ya kwamba injili imefia mikononi mwako, kwamba ulisikia ukafurahia ikafia kwako. Usiue huo moto uliokuja kwako, hakikisha unaenda kwa mtu mwingine. Tengeneza mazingira ya kwamba yale uliyoyasikia ukayaamini, hayo wakabidhi watu wengine waaminifu watakaoweza kuwasaidia watu wengine. Maana yake kiongozi ni kiongozi kwa sababu anaweza kutengeneza viongozi, sio kwa sababu anaweza kusimamia watu wengine. Christian leadership is in ability to raise other leaders. Uongozi wa Kikristo ni pale ambapo hauwi one man army, hau mchungaji unayejua kuliko wote, hau msijui nani kiongozi wa seli anajua kuliko wote. Maana kiongozi wa seli azae kiongozi wa seli, kiongozi wa cluster azae viongozi wa cluster, mchungaji azae wachungaji. Chain iendelee. Ningekuwa nataka kuwa mimi peke yangu, ningefundisha mambo mtambuka tu. Lakini kwa nafanya ninapofundisha, nafundisha ninapofundisha kwa sababu najua siku moja utafundisha. Kwa hiyo narudia, naelewesha, narudia, naelewesha ili uelewe. Saa hizi tusingekuwa na watu na watuma, lakini tunawatuma kwa sababu tunajua tumerudia sana, ili yale walioyasikia wachukue wakawaambia watu wengine, na wao wasiende kuzima moto. Kwamba nimesikia injili imeniburudisha, lakini inatosha, mimi naishia hapa. Wale mitume wangeishia hivyo, wangekuwa wameharibu kazi ya Yesu Kristo. Inasemaje agizo kuu? Mkawafanya mataifa mangapi? Yote kwa wanafunzi. Enendeni mkahubiri injili kwa kila kiumbe, na kwamba mataifa yote kwa jina lake watahubiri habari za nini? Toba na msamaha wa dhambi, mataifa yote. Marko na Luka anaandikaje Matendo 1:8? Lakini mtapokea nguvu. Mmepokea nguvu? Umepokea nguvu. Una roho wa Mungu ndani yako. Unajaa roho, unanena kwa lugha, unaweza kujijenga, unaweza kuwajenga na wengine. Anasema lakini mtapokea nguvu akija juu yenu Roho Mtakatifu, nanyi mtakuwa mashahidi wangu. Angalia, kuanzia wapi? Tokea Yerusalemu, Uyahudi yote, ya Uyudea yote Na Samaria, akasemaje? Na hata miisho ya nchi. Bwana alisema miisho ya nchi. Usisimame kwenye kona ya njia, usiweke nukta, ni miisho ya nchi, iende mbele. Nani apeleka miisho ya nchi? Petro alifika Tanzania? Hapana, lakini wangeishia Yerusalemu, injili ingeishia Yerusalemu. Ndio maana walipopata persecution, Filipo akateka advantage, akaingia Samaria. Ni utii. Samaria ikapokea neno la Bwana. Haleluya, haleluya. Kwa yale ambayo tumepokea tukiwa Dar es Salaam yatatoka Dar es Salaam. Tumepokea tukiwa Arusha yatatoka Arusha, yataenda mikoa mingine, yataenda mikoa mingine, yataenda mikoa ambayo haijafikiwa. Tutajaza Tanzania. Tukijaza Tanzania hatuweki nukta, tunafanya kana kwamba hakuna mtu mwingine anayehubiri injili ulimwenguni.